Dokta, nataka uhakikishie wana Simba kwamba leo mnafanya Simba Day, kesho Young Africans wanafanya siku ya mwananchi hapa hapa uwanja wa Uhuru, lakini tarehe 12 kuna mchezo wenu wa ngao ya jamii pale New Amaan Complex Zanzibar. Hebu tuambie pale mtashinda ama mambo atageuka msichimbe dawa Jangwani?
Tunaenda kuwafunga kwa sababu Yanga Afrika pamoja na kwamba msimu uliopita hajatufunga na sisi tulimfunga kwa mara mbili. Tarehe 12 tunakwenda kumfunga Yanga Afrika kwa mara nyingine tena kwenye msimu huu wa 2026-27. Tuna timu nzuri ya kujivunia sofa na naamini kikosi cha mwalimu Steven Barker kikosi bora sana ambacho amekitengeneza. Usajili ambao tumefanya unaenda kutoa matokeo pale New Amaan Complex Zanzibar.
Mchezaji ambaye leo anatambulishwa ni wa ndani wa nje?
Wa nje.
Wa nje. Sasa nafasi ziko 12 pale, nani anaachwa?
Huyo hatari sana.
Nani anaachwa sasa?
Kuna mmoja anaachwa.
Nani?
Ataachwa namba 8.
Namba 8. Kwa nini?
Ndio maeneo ambayo anakwenda kufanya marekebisho.
Kwa hiyo mchezaji wa ndani hayupo? Mchezaji wa ndani.
Sio ndani yupo namba 6.
Yule. Yule. Lamba lamba. Yule lamba lamba.
Tajiri amesema atuletee namba 6. Tajiri amesema atuletee namba 6.
Ni Feisal.
Sijasema Feisal.
Mimi nauliza.
Nimekwambia namba 6. Hiyo pesa umesema wewe.
Nimesema mimi ndio.
Maboresho madogo yanayohitaji uhitaji sahihi wa klabu ndio tumeangalia. Ukiangalia timu yetu msimu uliopita tulianza vibaya kwa dirisha kubwa la usajili, lakini dirisha dogo tukafanya vizuri maboresho ya hapa na pale, then tukaja kwenye dirisha dogo ambalo limetupa matokeo mazuri mpaka hivi sasa. Maana yake hapatakuwa na haja ya kusajili wachezaji wengi sana ambao hawana tija. Ndio maana unaona tumesajili wachezaji watatu.
Tunaenda kutazama Simba leo. Kuna surprise yoyote tunaitarajia?
Kubwa sana, moja moja surprise. Yes. Tegemea surprise. Jeruti mdhamini wa jezi atakuwa surprise kubwa, lakini management ya klabu ya Simba, uongozi wa klabu ya Simba pia utakuwa surprise kubwa siku ya leo. Tuingie ndani tusherehekee sherehe za Simba Day, kuadhimisha miaka 90 kwa Simba Day, lakini tusisahau kununua jezi original zinazozalishwa na Jeruti ili timu yetu iweze kupata original. Wale wote ambao wananunua jezi fake tuwakemee kwa nguvu ili timu yetu ipate mapato.
Kuna mtu akasema huo uzi wa nje huo.
Uzi umetoka Spain. Yaani sio nje, maana yake nje, umetoka Spain, Ulaya, sehemu ambako mpira umezaliwa. Yes.
Dr. Mo, ile namba 6 imepostiwa na tajiri kaiposti, lakini kwa upande wa pili wameiposti.
Ndio tunapambana nayo. Yote inawezekana, unaweza kusikia ngwe Feisal amesaini Simba. Unaweza kusikia ngwe Feisal kasaini Simba.
Wataweka wapi sura zao sasa?
Watajificha uvunguni.
Shukrani sana.
Kila heri.
Bwana Dr. Mo, kabla hujaondoka.
Geti B ya Yanga, geti B ya Yanga la uwanja Mkapa, geti B. Geti dada wa Mjada Yanga jo.
Dr. Mo, umeonekana umekuwa Mwanza ukiuza jezi za mnyama Simba. Jeruti amekupeleka.
Yes.
Hebu tuambie bwana, kwa nini mashabiki wa Simba nyinyi ma-influencer mmechaguliwa kwenda kuuza jezi za Simba, lakini watani zenu Young Africans mambo haya hayajafanyika? Kulikoni?
Sisi ni tajiri. Tajiri Jeruti ameamua kubeba, ameamua kutupa nafasi, tofauti na hawa nyuma mwiko ambao amewashinda kupa nafasi. Njoo njoo njoo. Ndugu yangu ngoja huyu hapa. Wanalia njaa, wana njaa mbaya. Ndugu yangu akokotesha sababu nimeshiba hela. Na kuokotesha wewe ndugu yangu, ni familia yangu. Najua hauna hela.
Unamkokotesha?
Sisi Jeruti katuheshimisha, katupa kazi, wao kazi hawana. Wana maisha magumu. Kama zao sisi kwa lia juzi. Si hela. Kwa hiyo naambia jua njaa, lakini hii msoso wako wa leo na chakula chako cha leo juu yangu mimi. Hii ni posho tuweke mfukoni.
Haya. Bado tiketi sasa.
Usijali, kila kitu napata. Mimi nipo. Mimi hela nayo. Nimetoka kanda ya Ziwa. Nimetoka kusambaza jezi.
Ila kiukweli umeuheshimisha sana mpira.
Ndio.
Juzi nilikuwa nafanyia mahojiano kwenye kitu kimoja nikasema kwamba hiki anachokiona watu wanampa hongera sana Jayrutty, lakini kiukweli mchongo wote wewe ndio umeutengeneza. Wanakudharau, wanakutukana, wanakusema vibaya, lakini Dr. Mo kiukweli umewaheshimisha wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba wewe mwizi, wewe tapeli. Leo hii mashabiki wote wa mpira ambao wamekwenda Simba, wewe ndio umekwenda kuwapa maisha. Yaani wamekwenda kupata pesa ya mpira. Walikuwa wana mitikasi yao na biashara zao. Lakini wewe Dr. Mohamed Hamisi, yaani mimi nakupongeza. Kabla hujafika na nilisema kwamba hiki wanachokipata ma influencer ni kwamba wewe ulitengeneza mchoro ukampata Jeruti ukamwambia bwana, sisi kama ma influencer, sisi kama mashabiki wa mpira tunatakiwa tupate fedha.
Umeelewa? Waliokuwa wanakudharau sasa hivi heshima wanakuletea. Kwa hiyo hongera sana.
Nashukuru bwana.
Umefanya mpira, yani sisi mashabiki wa mpira sasa tuthaminike. Kwa kuanzia hapo nadhani hata kwenye upande wetu Yanga na vilabu vingine wataona.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Umeelewa? Hii ni akili yako. Ni mtu pekee ambaye una akili kuliko mashabiki wote.
Nashukuru sana.
Ila mimi nimekuzidi.
Nashukuru sana. Wala huyu
Lakini mimi nimemzidi.
wala huyu.
Alichokifanya kidogo kuwafanya mainfluencer kupata riziki. Kwa sababu hii ilikuwa inaenda kwa watu wengine. Kwa mfano, kuna dhambi gani inapotangazwa jezi ya timu alafu Dr. Mo au Nabii Meja nikapewa mimi nivae? Kwani wanaenda kwa warembo, wanaenda kwa Pasima Misi na mpira wapi na wapi? Kwa hiyo huyu ameanzisha kwa mainfluencer kuanza kuthaminiwa. Baadaye naamini hivi vilabu vitaona kwamba sisi kama mashabiki tuna nafasi angalau ya hata kuonekana hata kwenye billboard kwenye nini.
Alichofanya Jayrutty natakiwa Yanga mwige.
Hajafanya Jayrutty. Sifa nampa Dr. Mohamed Hamisi. Yaani huyu kaenda kumpa mchoro Jayrutty, Jayrutty kakubali, lakini sifa ya kwanza inaenda kwa Dr. Mo. Si kwa sababu amenipa hela, lakini ndio ukweli wenyewe. Mkifuatilia kwa umakini mtaelewa kwamba ninachokizungumza kina mantiki gani. Sio kwamba Jayrutty amemuita Dr. Mo. Dr. Mo aliona kuna nafasi kwenye ushabiki anatakiwa apate hela, akaenda kumpa yeye huo mchongo. Kwa hiyo alichofanya Jayrutty sio kibaya, ni kitu kizuri kwa sababu baada ya kupewa issue akaona ma-influencer wanatakiwa wapate riziki. Kwa sababu mtu kama Mo anasafiri mikoa karibia yote kwa gharama zake. Ikitokea yeye anauza jezi, anatangaza jezi za mzabuni, kuna shida gani? Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo wameanzisha wenzetu, na sisi naamini kama Yanga tunaelekea huko huko.
Na juzi boss kasema akizikuta kwenye godown hata za Yanga anabeba kama ni fake.
Ni jambo zuri sana kwa sababu hawa maharamia wanarudisha nyuma maendeleo. Sababu unaona kitu alichofanya Jayrutty, kaleta mabasi mawili. Unafikia mbele za kuleta vipi kama kitu hakimlipi? Sisi upande wetu wa GSM unaona wasajili wachezaji kila kicha. Sasa hela anapata wapi? Kama ambavyo sisi hatununui jezi original. Kama mimi tayari na jezi yangu, kwa sababu leo nimekuja kwa ajili ya kuwacheka hawa nguvu mbili, ndio maana sijavaa mtoko. Lakini kesho nitapendeza kama kawaida. Na mimi ndugu yangu atakuwa sasa wanajamaa kwani tusiwacheke? Hawana mafanikio kwenye ubingwa. Mara tano mfululizo tumewafunga mara sita, usajili wao wa kawaida. Sasa leo nafikiri nimekuja kufanya nini?
Geuka nyuma, mimi nakuona na
Nimekuja kuwacheka tu.
Eh?
huku, njoo huku, njoo, njoo huku.
Nimekuja kuwacheka tu. Yaani nilikuwa naangalia Mr Bean nikaona ichekeshi, nimekuja kucheka hapa uwanja wa Uhuru.
Huku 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 kulia kwako nikotoka huku. Geuka nyuma yako.
Na unaamini utacheka?
Kwani sicheke? Kwani mbona ndugu yangu nimecheka?
Njoo huku.
Sio utacheka kwa sababu
Ah, njoo hivyo hivyo, njoo. Nyosha hivyo.
Hakuna ubora, hakuna ubora.
Nyosha hivyo utaniona.
Hawana timu mbaya.
Njoo, nyosha huko huko.
Hawana timu mbaya kwa timu nyingine, lakini wakikutana na sisi Yanga, sisi tayari kodi yao tushaikamata.
Nyosha hivyo hivyo utaniona. Hapo nyosha na kabisa kuona, nyosha hivyo mbele.
Wakuwae kuwafunga. Sasa si jambo la kuuliza tena. Yaani swala la kumfunga Simba sio jambo la kuuliza.
Nzuri, tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Wiki ijayo tutakuwa Zanzibar kwa ajili ya mechi ya sisi mechi ya tunazungumzia dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga pale New Amaan Complex, na tupo tayari kupambana.
mko tayari kupambana. Kuna mtu kaniambia Simba wanaingia kama underdog kwenye mechi hii.
Hapana wewe. Sisi tunataka hadi mechi ya mwisho ya Ngao Jamii, dabi ya Kariakoo pale uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, mwenzetu ameshangilia draw, ujaona?
Nimeiona.
Sasa nani anaingia kama underdog? Wao ndio wanaingia kama underdog, sio sisi.
Dr. Mo, Simba imesajili wachezaji wachache sana msimu huu. Siri ni nini?